Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Leo ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametukutanisha. Unajua huyu Mungu ninayeongelea habari zake ni Mungu mwema, Mungu anayekupenda na Mungu anayekuwazia mawazo mema. Yeye anataka wewe ufanikiwe, na ndio maana kila siku anakufundisha neno lake makusudi upate kujua ni nini zilizo haki zako na hivyo uweze kudai. Neno linasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 102 mstari wa 26 hadi 27. Hizi zitabadilika, bali wewe utadumu. Naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Biblia inatueleza ya kwamba nguo zinaweza zikachakaa zikabadilika. Ndugu, inawezekana tabia zao zikabadilika. Watu tuliowaamini, watu tuliowapenda wanaweza wakabadilika kutokana na muda au kutokana na mazingira. Lakini unajua Mungu peke yake, yeye ndiye abadiliki. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Ndio maana Biblia inasema sehemu fulani Musa alimuuliza Mungu ya kwamba ninaenda kwa wana wa Israeli, wataniuliza jina la huyu Mungu ambaye amenituma, niwaambie yeye ni nani? Mungu akasema, waambie mimi niko ambaye niko ndiye amenituma. Mungu ni yeye yule, habadiliki. Sifa zake ni zile zile kama zilivyokuwa mwanzo hata sasa. Yeye bado ni Mungu wa upendo, yeye bado ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayeweza kufanya mambo yote. Mungu wetu habadiliki. Kuna hadithi fulani katika Biblia inaelezea juu ya kisa fulani cha mfalme anaitwa Ben-Hadadi, ambaye yeye alikusanya jeshi lake pamoja na jopo la wafalme wengine 32. Wakasema tutaenda kumvamia mfalme Ahabu. Na mfalme Ahabu alivyosikia habari ya kuhusu hili jeshi linataka kumvamia, naye akaandaa jeshi lake waende wakapigane. Neno linasema walipoenda kupigana, walipigana katika sehemu yenye milima milima. Yule mfalme Ben-Hadadi akapigwa, na kwa sababu alipigwa akarudi nyuma pamoja na wale wafalme wengine, akarudi nyuma pamoja na jeshi lake. Wakaenda kufanya tathmini ya kwamba kwa nini tumepigwa katika hivi vita. Watu wake, manabii wake, waganga wake wakamwambia mfalme Ben-Hadadi ya kwamba mfalme, sisi tumepigwa na wale wana wa Israeli kwa sababu wao Mungu wao ni Mungu wa milimani. Kama tukachukua hivi vita tukavipeleka eneo la tambalale, Mungu wao hawezi kufurukuta pale. Basi wale watu wakajipanga tena, wakajikusanya. Na baada ya mwaka mmoja mbeleni, wale watu wakasema tutapigana tena vita na taifa la Israeli. Lakini kwa vile Mungu ana sifa ya kuwa yeye habadiliki, Mungu akaongea na watu kupitia manabii, akawaambia watu wa mfalme Ben-Hadadi wamesema ya kwamba mimi ni Mungu wa milimani, kwa hiyo nimewapatia ushindi taifa la Israeli. Lakini sasa nitawaonyesha ya kwamba mimi sibadiliki. Kwa hiyo wale watu watakapokuja katika nchi tambarare mtawapiga tena. Na kweli hivyo ndivyo ilivyotokea. Hii inatupa picha ya kuelewa ya kwamba haijalishi unapitia changamoto gani, kama bado utaendelea kumwamini Mungu, bado Mungu atafanya. Kila mmoja ni shahidi ya kwamba kuna kitu fulani Mungu alifanya maishani mwake. Sasa hiki ndicho nataka nikukumbusha, ya kwamba Mungu yule yule aliyetenda kipindi kile una changamoto ile, ndiyo Mungu yule yule ambaye atatenda kipindi hiki una changamoto hii. Mimi sifahamu nakutana na changamoto gani, lakini nafahamu habari za Mungu ambaye habadiliki. Yeye anakujali, yeye anakupenda, na yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Yeye anataka kuone ukistawi, ukiongezeka na ukifanikiwa. Endelea kumwamini huyu Mungu unayemtumainia hata sasa hajabadilika. Kama walimuomba wa kwanza kina baba zetu Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo, walisimama na imani na Mungu hakuwaangusha. Hata wewe ukisimama na imani leo katika maombi, Mungu atakujibu na kukupa haja ya moyo wako. Kumbuka, Mungu habadiliki. Endelea kumwamini.